Taasisi inayosaidia na kukulea, kukuza na kuwapa mahitaji mbalimbali watoto wenye uhitaji maalum.
Ndio.
Watoto wao wapo kwenye makundi tofauti tofauti, wapo watoto yatima, wako watoto wenye ulemavu kwa maana yenye mapungufu kidogo, lakini wako watoto wa mitaani na watoto ambao wamejiunga na shule yetu lakini wakiwa na vipaji maalum.
Ndio. Ndio.
Hao wote wanakuwa chini ya Fountain Gate Foundation ambayo mahususi kwa ajili ya watoto na vijana.
Ndio.
Lakini pia watoto wote hao wanasoma katika shule za Fountain Gate Academy zilizopo Dodoma pamoja na Dar es Salaam. Kwa hiyo hasa tunalea, tunakuza na kusaidia makundi ya watoto wenye uhitaji.
Good.
Ndio.
Na hebu tuambie kwenye makundi yenye uhitaji vitu gani ambavyo mnaviprovide kwa watoto wakajisikia kwamba tuko mahala sahihi na tuko sehemu nyingine ambayo sio sahihi kimsingi.
Jambo la kwanza kabisa tunahakikisha mtoto anapata elimu bora na stahiki kwa maisha yake ya sasa na baadaye. Kwa maana sasa hivi tunamjenga, lakini baadaye aje kuwa na maisha mazuri zaidi kule anapoenda. Kwa hivyo tunatoa elimu, tena elimu ambayo yenye viwango vile vinavyostahili, viwango vya kimataifa, kwa maana wanasoma katika shule nzuri zaidi hapa Tanzania.
Ndio.
Lakini pia tunashughulika na masuala ya afya. Unapomlea mtoto kumpa elimu, lakini lazima uhakikishe afya yake iko salama. Anapata mahitaji yake ya msingi ya kiafya, kula vizuri, kulala mahali pazuri, lakini anapata bima ya afya kwa ajili ya matibabu, kwa ajili ya pale anapopatwa na magonjwa. Kwa hiyo tunampatia pia
Aha. Mwalimu, tunapomuongoza mwanafunzi.
Florian, afu mbona dada mkuu siku hizi wadogo wadogo?
Ndio jiulize hapo.
Eh?
Siku hizi hapa.
pole anamaliza mwenyewe.
Dada mkuu.
Utaelezea.
Dada mkuu.
English please. English. What is charity week?
Charity Week means the week that we show love to people who are around us and who don't have the right benefits that are in their life. So we give them basic needs like clothes and also food and also shelter.
Okay. Oh, thank you. Oh, no.
Wewe subiri, hujamaliza.
Don't move.
Umesemaje?
Don't move.
Eti yuko vizuri, yuko sawa. Amekwambia don't move. Mama.
Kidogo sasa umesikia? Ngoja, subiri Zura. Huu utabanana naye leo. Epi swali gani unataka niulize vile?
Mimi sipo huko, mimi nimeshajitoa. Sipo, tafadhali usinihusishe kwenye nani. Maswali yako ya Kiingereza ongea nao wewe mwenyewe.
Ngoja kwanza. Utanitafsiria. Una miaka mingapi kwa Kiingereza?
Nikutafsirie.
Au ni ujibu kwa Kiingereza.
I am 11 years old.
Living. Wewe umechemka. Mtoto akwambia mtoto living. Living organism au?
Sasa wewe ni dada mkuu, kuna
Zura, endelea sasa. Haya, katibu.
katibu majina yako? Au unataka unaongea kwa Kiingereza?
Yeah.
Sawa katibu, na wewe pia utuambie charity umejipangaje charity wiki, na unamwambiaje pia msikilizaji kuhusiana na charity wiki?
By starters, my name is Clara Samuel Mdemeka. I am in grade 5 well, and I am 12 years old. How I have prepared myself for the Charity Week. We as Fountain Gate, we have prepared many things. For example, we have prepared, as how the head prefect said, water, shelter, and also we are welcoming them to enter in our school because they will read, they will know how to write, and they will grow their talents.
Okay, thank you.
Hivi naomba kuuliza hapo hapo katibu, kabla hujaondoka. Hivi ukiongea Kiingereza ufanye umeona alivyokuja katibu na nani, eti Madam Zahara.
Naam.
Lazima mnawafundisha watoto wafanye my name is Clara, hi, you
Kiingereza bwana.
Unajua Kiingereza kina mizuka yake.
know.
Mtoto amewakaribisha watoto wenzake waende pale shuleni kwa sababu wakifika pale watajua kusoma na kuandika na kuzungumza Kizungu kama wao.
Kwa hiyo wewe unatafsiri.
Lakini mimi kwa namtafsiri.
Unatafsiri. Usije ukatuharibia. Naomba usituharibie shughuli.
Lakini kuna sema ametudanganya kwenye living organism. Okay. Asante wanafunzi, pumzikeni pale.
Bwana, asanteni Clara na Abigail. Asanteni sana. Unajua kuna muda nilimuuliza Abigail yuko darasa la ngapi? Kiukweli msikilizaji, nilimuuliza mimi mwenyewe nikamwambia uko darasa ngapi? Mtoto alipata tabu akaniambia akawa anafanya hivi. Darasa. Kumbe bwana sitaki kusema uko darasa ngapi.
Wewe unadhani naishi majengo? Mwalimu, tusaidie.
Kuna watoto wako nyumbani na hii ni wiki ya child, si ndivyo?
Cherry.
Watoto hao wamezungumza, lakini kuna watoto wengine kule nyumbani hawajaelewa na wanasikiza redio. Hebu kwa sababu alivyosema shelter, kuna watoto labda mashati, unaelewa?
Au sheta mwanamuziki.
Hebu sasa hapo weka wazi hapo, alafu tumalize.
Okay, kwanza tukizungumzia Charity Week ni tumesema ni wiki ya upendo.
Okay.
Wiki ya upendo ni kwa maana ya tumewatarget, tumewalenga watu wenye mahitaji maalum hasa watoto na wengine wakubwa. Kwa hivyo tunachokifanya ni kwamba kile ambacho wale watu wenye uhitaji wanakihitaji ndicho tunachowapa. Kwa hiyo watoto walioko nyumbani, kama yeye mtoto hana uwezo wa kufanya hivyo, mzazi unaweza ukamwandalia mtoto vitu. Inaweza ikawa sukari kwa maana ya chakula, ikawa mchele, sabuni, zikawa nguo, viatu na vitu vingine ambavyo kama binadamu anavihitaji. Ukampa mwanao ili aweze kuvifikisha kwetu sisi Fountain Gate na kuweza kuwakilisha watoto wenzie ama familia yake katika kuwahudumia ama kuwasaidia watu wenye uhitaji. Na hiyo kwa faida moja inamjenga mtoto kukua katika hali ya kupenda na kusaidia wengine. Na akiwa mdogo akiweza kufanya vitu hivyo, ina maana anakuwa kwa mfumo huo. Kwa hiyo hata akija kuwa mkubwa inakuwa ni rahisi yeye kutoa. Yes.
Aha.
Sawa, nimeipenda hii.
Okay.
Inabidi tu
Kwa hii wiki imeanza lini?
Hii wiki imeanza jana.
Jana eh?
Ndio.
Kwa hiyo jana mpaka siku ya Ijumaa.
Yes.
Kwa wale kuku wangu wawili uhakika International hapo.
Na kwa hiyo kwenda kupeleka nani eneo la tukio kwenda
Eneo la tukio ni Fountain Gate Academy ambayo pale pale shuleni
pale pale.
Ah.
maili 2. Yes.
Okay.
Ndio.
Sawa, mimi natumai mzazi, okay, meneja.
Sorry. Pamoja na hilo tutakuwa na matukio mbalimbali ambayo yataambatana na Charity Week ambayo kilele chake itakuwa tarehe 3, tutafanyia pale Dar es Salaam kwenye shule zetu za Fountain Gate.
Aha.
Lakini kwa activity zote zinafanyika Dodoma pamoja na Dar es Salaam. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi, wakati tunaendelea kupokea mahitaji, kuna shughuli zingine za kijamii zinaendelea.
Ndio. Zinaendelea.
Aha.
Mfano, tutaenda kufanya usafi kwenye maeneo ya wazi mbalimbali ambayo yanahitaji usafi katika manispaa yetu ya Dodoma Jiji, lakini tutapeleka upendo kwenye hospitali za watoto wadogo, wodi za watoto,
Aha.
Okay.
hospitali zinazozunguka Dodoma. Tunasubiri utaratibu maalum wa jiji watupatie, then tufanye activities zote hizo. Lengo ni kuwafundisha watoto kwa sababu ni sehemu ya kauli mbiu ya Fountain Gate kwamba the fountain of knowledge, wanaingia darasani.
Safi sana.
Wisdom, tunawafundisha namna ya kujitoa, hekima, kusali, kuswali, yote tunawapa hiyo package. Lakini kwenye talent, as you know, Fountain Gate we are the best kwenye hayo.
Yeah.
Kabisa.
Kwa hiyo
Hebu malizia kwa Kiingereza, kwa Kiswahili hapo. Kwa Kiswahili. Ngoja bwana, kuna wengine hawajaelewa.
Kwenye kabisa, umesema kwenye nini?
Best nani hapo
Kwenye talent.
kwenye talent kama unavyofahamu Fountain Gate Academy
mwishoni hapo. Ni Swahili please.
Kuanzia talent.
tuko vizuri.
Swahili.
Kuanzia talent sema Kiswahili, kwa Kiswahili kuanzia talent.
Aha. Kwenye upande wa vipaji kwa shule ya Fountain Gate Academy tuko vizuri sana.
Aha.
Kwa hiyo karibuni kwa wanajamii wote ambao